Na mimi nirejee kuwapa salamu, na kama ambavyo msemaji wa chama amezungumza kwamba imekuwa ni kawaida yetu kufanya uchambuzi wa bajeti ya serikali kila mwaka. Nitakumbuka mwaka wa kwanza tulizuiwa, lakini baadaye tukafanikiwa kuhakikisha kwamba kila mwaka tunafanya kazi hii. Kwa ujumla, kama mnavyoona kwenye picha, bajeti ya mwaka huu uchambuzi wetu unaonyesha kwamba mambo ni yale yale, na kama mnavyomwona mwana mama hapa na mtoto kwamba hakuna matumaini. Mwaka jana tulikuwa na theme inayosema tunavuna tulichopanda, kwa sababu tulionyesha kuwa hali ngumu ya uchumi ilisababishwa na bajeti ya kwanza ya serikali. Kwa hiyo matokeo yote mabovu tulikuwa tunayaona ni kwa sababu serikali ilianza na mguu mbaya mwaka 2016. Sasa kumekuwa na hatua mbalimbali ambazo serikali imezichukua mwaka huu na baadhi ya watu wakidhani kwamba hatua zile labda zinarekebisha makosa ya nyuma, lakini uchambuzi wetu unaonyesha kwamba la hasha, kwamba hali ni ile ile, na ndio maana tumesema mambo ni yale yale. Tukumbuke kwamba hii ni bajeti ya nne sasa ya serikali, na kwa mwaka huu fedha ambazo zinaombwa ni trilioni 33.1. Lakini tusisahau kwamba tayari bunge limeshaipitishia serikali matrilioni ya fedha kwa miaka mitatu ya nyuma, na jumla mpaka sasa pamoja na hiyo trilioni 33 ya mwaka huu, fedha ambazo bunge litakuwa limeidhinishia serikali kwa miaka minne ni trilioni 126.8. Ni muhimu sana kila mwaka tunarejea hivi kwa sababu mwakani tutakuwa tunakamilisha miaka mitano ya mwisho ya serikali ya awamu ya tano, tutakuwa tumeona ni kiasi gani cha fedha ambacho wananchi wamewapa na tukapima na maendeleo gani ambayo nchi imepata. Ndio tutaweza kuyajibu yale maswali kwamba fedha zimekwenda sekta gani, hali fedha zile zimeleta mabadiliko yoyote kwenye maendeleo ya nchi yetu, na je, mwananchi wa kawaida anaona maisha yake yamebadilika kutokana na fedha hizo. Kwa hiyo mwaka huu baada ya tarehe 30 Juni, jumla ya fedha ambazo tutakuwa tumeipitishia serikali kama bunge ni trilioni 126.8. Pato la taifa la Tanzania kwa taarifa za juzi za waziri wa fedha ni trilioni 129. Kwa maana hiyo ni kwamba hiyo ni takriban kama 90% hivi ya pato zima la taifa ambayo tumewapatia mpaka sasa kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Kwa tunapenda kuwa tunarejea hii picha kwa sababu wananchi wasisahau mwaka jana wanapoona mwaka huu. Kila mwaka tutakuwa tunaongeza ili mwishoni miaka mitano itakapokamilika tunaitazama miaka yote mitano kiasi gani tumeipatia serikali na nini kimetokea katika miaka hiyo mitano. Sasa kitu cha pili ambacho tunakitazama ni je, katika miaka hiyo mitatu ambayo bajeti imeshatekelezwa mpaka sasa, mpaka mwezi April mwaka huu, fedha zimekwenda wapi? Na mtaona hapo kwamba mwaka 2016 bajeti ya maendeleo iliyotekelezwa ilikuwa ni asilimia 57 tu. Mwaka 2017-18 bajeti ya pili, bajeti ya maendeleo ambayo ilitekelezwa ni asilimia 60 tu.
Na mpaka mwezi April mwaka 2018-19, bajeti ya tatu, fedha za maendeleo ambazo zimetekelezwa, zimekwenda kwenye shughuli za maendeleo ni asilimia 45.3 tu. Kwa hiyo pamoja na kwamba bunge linapitisha matrilioni ya fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini fedha ambazo zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo hazijawahi kuzidi asilimia 60. Na ukitafuta hapo wastani utaona kwamba ni roughly ni asilimia 54 ya fedha ambazo zimekwenda kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo pia tusishangilie sana kwamba tukiona bajeti, kwa mfano mwaka huu wametenga trilioni, naomba tuende ile slide inayofuata. Mwaka huu wametenga trilioni 50 na 12 kwa ajili ya maendeleo, lakini kimsingi fedha ambayo inayokwenda kule ni ndogo sana. Lakini pia tunaonyesha kwamba kasi ya ukuaji wa mapato ya serikali imekuwa ikishuka sana, na tumejaribu kuangalia sio tu miaka ya utawala wa awamu ya tano, tumejaribu kuangalia nyuma serikali ya awamu ya 4, 13 14, 14 15, 15 16, halafu 16 17 bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano, 17 18 bajeti ya pili na 18 19 bajeti ya tatu mpaka mwezi April. Utaona kwamba kasi ya ukuaji wa mapato, yani mapato yanaongezeka kiasi gani, imeshuka mpaka asilimia 2. Kwa hiyo hii inadhihirisha kuwa kelele zile ambazo serikali kila siku inasema kwamba inasimamia mapato, inaongeza mapato, ni ulaghai mtupu, ni uongo mtupu. Kwa sababu ukichukua miaka ya nyuma utaona ni above 15% kasi ya ukuaji wa kila mwaka. Walijitahidi miaka miwili ya mwanzo asilimia 14.3, 13.4 na 14.1, lakini mwaka wa tatu wameporomoka. Ndio maana mwaka jana tulisema tunavuna tulichopanda, kwa sababu kuporomoka huku ni kwa sababu ya hatua ambazo zilichukuliwa kwenye bajeti ya kwanza ya mwaka 2016. Sasa madhara yake ndio yameonekana, na ndio maana unaona sasa hivi wanahangaika kukutana na wafanyabiashara na kadhalika na kuwafurahisha wafanyabiashara, ni kwa sababu wamegundua kwamba mapato hayakui kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Huu ni ukuaji wa chini ya mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ni thamani ya fedha ya kila mwaka asilimia 3.5. Yaani kwamba ukiwa na shilingi 100 mwaka jana, mwaka huu sio shilingi 100 tena, ni shilingi 97 au 96.5. Sasa kwa makusanyo kama yanakuwa kwa asilimia 2 tu, maana yake ni kwamba yanakuwa chini ya kiwango cha mfumuko wa bei. Maana yake ni kwamba ukuaji wake ni mdogo zaidi. Naomba tuendelee. Sasa baada ya kutazama huo mtiririko na mgawanyo, jambo ambalo serikali hii na hivi karibuni kumetokea ubishani kati ya viongozi wa vyama vya upinzani, shirika la fedha la kimataifa, African Development Bank, Benki ya Dunia na serikali. Serikali bado inaendelea kusisitiza kwamba pato la taifa linakuwa kwa asilimia 7. Ni muhimu kwanza kufahamu tunaposema kwamba ukuaji wa pato la taifa maana yake nini. Kwanza, pato la taifa ni mchanganyiko wa thamani ya shughuli za kiuchumi kwenye mwaka husika. Ama unaweza kulichukua kwa kuangalia matumizi ya watu, au unaweza kuichukua kwa kuangalia kipato cha mtu mmoja mmoja. Yaani hapa wote tujumlishiwe kipato chetu kwa Watanzania wote, ndio nasema kwamba mwaka huo pato la taifa lilikuwa ni kiasi gani. Ama kwa kuangalia uzalishaji. Sasa njia ambayo ni rahisi sana na nchi zetu nyingi zinazoendelea zinatumia ni kuangalia uzalishaji. Kwa hiyo wanaangalia thamani ya uzalishaji wa shughuli za kiuchumi katika mwaka. Kwa hiyo kama mtu akikwambia imekuwa kwa asilimia 7, maana yake ni kwamba kama shughuli za mwaka jana zilikuwa thamani yake ni shilingi 100, shughuli za mwaka huu thamani yake inakuwa ni shilingi 107. Sababu asilimia 7 ya 100 ni shilingi 7. Kwa unajumlisha pale. Sasa serikali inasema kwamba pato la taifa limetanuka, limeongezeka kwa asilimia 7. Na mwaka jana wanatuambia lilikuwa asilimia 6.8.
Na wanatumia kigezo kwamba wamefanya marejeo ya hali ya uchumi, wanaita GDP rebase kwa Kiingereza, na sasa hivi thamani ya pato la taifa imekuwa ni shilingi trilioni 129.4. Lakini sisi tunatilia mashaka sana hizi takwimu. Kwanza, hesabu za Benki ya Dunia zinaonyesha 6%, ambayo ni kidogo tu ya 7%. Na hesabu za shirika la fedha la kimataifa IMF linaonyesha ni 4.2% kwa mwaka huu 2019, lakini mwaka jana ilikuwa kwenye 5% hivi. Sasa kwa nini tuna mashaka? Nini sababu za mashaka yetu kwamba serikali haisemi ukweli kuhusu pato la taifa na kwamba serikali inapika takwimu za pato la taifa? Sasa mwaka huu tuna sababu mbili tu ambazo zinatokana na taarifa za serikali yenyewe. Kuna kitabu hiki ambacho serikali hukitoa kila mwaka, kinaitwa Hali ya Uchumi wa Taifa katika mwaka husika. Hiki ni cha mwaka 2018. Kwa hiyo hatukwenda sehemu nyingine yoyote, tumetoa taarifa humu ili tusiende kinyume na sheria ya takwimu. Kwa tumechambua tu takwimu za serikali yenyewe. Sasa ukitazama vitu gani ambavyo vinachochea uchumi, Kiingereza wanaita economic fuel, nishati ya uchumi ni nini? Ni mambo matatu: ni uwekezaji kutoka nje, ni misaada kutoka nje na biashara ya nje. Sababu hizi zinakupa fedha za kigeni zinazoingia ndani ya nchi. FDI ni fedha ambazo watu binafsi wanakuja kuwekeza kuongeza shughuli za kiuchumi huku kwetu. Misaada ni fedha ambazo wahisani wanatoa kwa nchi yetu kuongeza shughuli za kiuchumi au za kimaendeleo. Biashara ya nje ni mauzo ambayo sisi tunafanya kupeleka nje ili kupata fedha za kigeni. Haya ndio mambo matatu ambayo tunasema ni economic fuel, ni nishati ya kuendesha uchumi. Sasa hivi vichocheo vyote vitatu vinaporomoka. Mwaka 2017 wawekezaji kutoka nje, fedha ambayo waliingiza nchini kwetu ilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni 5, ambayo ni takriban trilioni 11 hivi kama mnavyoona pale. Lakini mwaka 2018, mwaka jana, uwekezaji ni dola za Kimarekani bilioni 2.8 tu, umeshuka kwa takriban 44%. Misaada kutoka nje mwaka jana, hii umu wameripoti kwa shilingi za Tanzania, hawajaripoti kwa dola za Kimarekani, na tutaka kubadilisha ili tusiwalishe maneno, sababu tunatumia data zao serikali wenyewe. Mwaka jana misaada kutoka nje ilikuwa ni trilioni 2.6 mwaka 2017. 2018 trilioni 1.9, imeporomoka kwa 27%. Urari wa biashara nje, maana yake ni kwamba sisi kama tunauza bidhaa nje, lakini na sisi kuna bidhaa ambazo tunanunua kutoka nje. Kwa hiyo sisi tunapata dola kwa kuuza bidhaa nje, lakini na sisi tunatoa dola kwa kununua kutoka nje. Kwa mfano, sisi hatuna mafuta, petroli, dizeli, mafuta ya taa, inabidi tuagize kutoka nje. Kwa hiyo inabidi tutumie dola kuagiza mafuta. Lakini kuna watu ambao hawana korosho au hawana kahawa au hawana pamba, inabidi wapate kutoka kwetu, au hawana dhahabu. Sasa urari wa biashara mwaka 2017 ulikuwa ni hasi kwa dola za Kimarekani bilioni 1.2. Mwaka huu umekuwa ni hasi kwa dola za Kimarekani bilioni 1.9. Yaani kwamba tumepoteza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 700 zaidi kwenye mauzo nje. Dhahiri kwamba hapo mchango mkubwa sana ni wa korosho. Korosho imetushughulikia sana mwaka 2018. Lakini pia kuna masuala ya serikali yenyewe, maamuzi fulani fulani. Kwa mfano, biashara ya fedha za kigeni, yani mauzo ya dola hapa nchini, mwaka 2017 ili dola bilioni 2 ziliuzwa hapa nchini. Yani hiyo ukienda kwenye bureau de change Na nini, bilioni 2 ziliuzwa. Mwaka 2018 ni dola bilioni 1.3 tu ndo ziliuzwa. Kwa hata biashara ya fedha za kigeni nchini iliporomoka. Na ndio maana mwaka huu mtaona kwamba kwenye taarifa hii ya serikali ambayo nimeonyesha hapa na hotuba ya waziri wa fedha ameonyesha kwamba ile reserve, foreign reserve, akiba yetu ya fedha za kigeni imeporomoka kutoka zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 5.9 mwaka 2017 mpaka dola za Kimarekani bilioni 4 mwaka jana. Kwa maana ni kwamba inabidi serikali iingie kuondoa reserve kwa shughuli mbalimbali ambazo inazifanya ikiwemo kuweka sawa soko la fedha za kigeni hapa nchini. Kwa hiyo hii ni reasoning ya kwanza kwamba kama mafuta ya uchocheaji wa uchumi ya yote yanaonyesha negative, yanaporomoka, iweje uchumi ukue kwa 7% kama ambavyo waziri wa fedha anasema? Sasa hiyo ni sababu yetu ya kwanza. Sababu yetu ya pili, tumetazama, tumechambua takwimu za serikali. Utaona pale ambapo unaona ramani ya Tanzania ni kasi ya ukuaji wa pato la taifa, na pale ambapo unaona watu ni kasi ya ukuaji wa pato la mwananchi mmoja mmoja, Kiingereza wanaita per capita income. Sasa ukitazama, sisi tumechukua kuanzia mwaka 2014, ukiona mwaka 2014 wakati ukuaji wa pato la taifa ulikuwa 7%, ukuaji wa pato la mwananchi per capita growth ilikuwa ni 8.9%, iko juu. 2015 hivyo hivyo unaona kwamba iko juu. 2016 hivyo hivyo iko juu. 2017 hivyo hivyo iko juu. Sasa la kushangaza, takwimu za 2018 zinaonyesha kinyume na mwenendo huu ambao umeona hapo juu. Serikali imetangaza kuwa pato la taifa lilikuwa kwa 7% mwaka 2018, wakati ukuaji wa pato la mwananchi 5.6%. Sasa takwimu hizi ni za mwaka 2018, zinatia mashaka makubwa. Kwa kuangalia mwenendo wa miaka ya nyuma na ripoti mbalimbali kutoka mashirika ya kimataifa, kuna uwezekano mkubwa sana kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi ni chini ya 5%. Si nimeeleweka vizuri hapo? Kwamba siku zote kasi ya ukuaji wa pato la mtu mmoja mmoja ni zaidi ya kasi ya ukuaji wa pato la taifa kwa ujumla, na imekuwa proven hivyo miaka 4 ya nyuma. Mwaka huu ndio kuna question mark, iweje pato la nchi liwe ni kubwa kuliko pato la? Kwa maana hiyo ni kwamba ama ilikuwa ni 5.6 hapo, yani 7 huku 5.6 huku, au ndio ile data ambayo IMF wanatuambia ya 4.2%. Nadhani nimeeleweka vizuri katika eneo. Nimetumia muda wa kutosha ili kulionyesha, kwa sababu na ni uchambuzi wao wenyewe, hatujachukua chochote nje ya taarifa za serikali. Tumetumia taarifa za serikali kuonyesha mwenendo ni huu. Kwa nini mwaka huu mwenendo huu ni tofauti na mienendo ya miaka ya nyuma? Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kasi ya ukuaji wa pato la taifa hapa nchini ni chini ya 5%. Takwimu ambazo serikali inazisema ni takwimu ambazo zinapikwa, na tuna haja kubwa ya kufanya uchunguzi wa kina kuhusu ili kujiridhisha na takwimu rasmi ambazo serikali imezitoa, na ndio maana kuna ugomvi kati ya serikali na IMF. Sababu IMF hivi ndio baadhi ya vitu wanavyovitazama. Kwa tumetazama hayo mambo mawili na kuonyesha kwamba ni mashaka matupu katika ukuaji wa pato la taifa. Pili, juzi niliona kuna gazeti limesema bajeti ya wananchi. Sasa mimi nataka tushirikishane tuone na tuachane na fedha ambazo serikali inalipa madeni, tuachane na fedha ambazo serikali inalipa mishahara, Tuachane na fedha ambazo serikali inatumia kununua mafuta na nini, yani matumizi mengineyo. Twende kwenye miradi ya maendeleo. Taarifa za serikali, hili ni kitabu hili linaitwa Book 4 kule bungeni. Hili ni kitabu ndio lina miradi yote ya maendeleo ya nchi hii. Hili hapa Book 4, wanaita Volume 4, Public Expenditure Estimate Development Votes. Hili kitabu ukilichukua ukatazama miradi ya maendeleo utakuta vitu, ujenzi, madaraja kama lile daraja la Selander, the bridge to nowhere, ambao ni mkopo actually. Wewe ukitembea huku Magomeni unakutana barabara hamna hata mifereji na nini, lakini wakubwa wamejitengenezea daraja lao kule, ambalo halina maana yoyote zaidi ya bilioni 200. Utasikia wanajisifia kuhusu sijui Ubungo interchange, sijui daraja ile pale Tazara wanapohitaji Mfugale, na wanajenga jenga huko Chato huko viwanja vya ndege na nini na kadhalika. Uchukuzi ndio reli na ndege. Mfano mwaka huu tumetenga bilioni 500 kwa ajili ya kununua ndege zingine. Nishati ndio Stiegler's Gorge na kadhalika. Sasa bajeti ya vitu ni asilimia 55.7 ya bajeti yote ya maendeleo. Watu unawapata wapi? Elimu, maji, afya, uvuvi na mifugo, kilimo ambayo ndio takriban theluthi mbili ya Watanzania wote wanategemea kilimo. Kabajeti kake maendeleo ndo kale 0.143 trilioni, yani bilioni 143. Wanasema kwamba hii ni serikali ya viwanda, lakini fedha za maendeleo ambazo wamezitenga 0.051 trilioni, yani bilioni 51. Sisi tunaondoka maeneo ya uvuvi, ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, ziwa Nyasa na ukanda wote huu wa bahari ya Hindi na kwenye mito na kadhalika, ndio ile 0.014 bajeti ya maendeleo ambayo ni bilioni 14. Afya 0.5 trillion, bilioni 500. Yani afya na ndege bajeti yake ni sawa mwaka huu. Mandege tuliweka bilioni 500 na afya za wananchi bilioni 500. Maji bilioni 600 na elimu bilioni 800. Na hata hiyo kwenye elimu bilioni 800, bilioni 490 hivi ni mikopo ya elimu ya juu ambayo ni pasenti 3 tu ya sekta ya elimu. Sababu sekta ya elimu, elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari ina jumla ya watoto milioni 12. Watoto ambao wapo wanasoma awali, msingi na sekondari. Msingi peke yake ni milioni 8. Sasa kwa ujumla watu ni asilimia 17.7. Sasa ulinzi, usalama na mengine asilimia 27. Hii ni bajeti ya watu, bajeti ya vitu. Kwa kutumia takwimu za serikali, hii ni bajeti ya vitu. Lakini tusisahau kwamba katika hizo trilioni 12.2 zilizotengwa kwa ajili ya bajeti ya maendeleo, tukichukua wastani wa miaka mitatu ya nyuma ni asilimia 54 tu ambayo imekwenda kweli, yani bajeti iliyotengwa na fedha zilizotoka ni asilimia 54 tu. Na hiyo asilimia 54 inayokwenda itakwenda kwenye vitu. Kuweza kukuta vitu 100% vimetekelezwa. Si lazima walipe Waturuki contract yao, hela yao ya reli. Si lazima walipe wa Misri hela yao ya Stiegler's Gorge. Maana huwezi, lakini wananchi ukinyuti, Watanzania hawafanyi kitu. Kwa hiyo ndio maana unakuta tukifanyaga zile bajeti za kila wizara, unakuta kwenye maji imekwenda asilimia 2 tu ya bajeti, kwenye elimu sio imekwenda asilimia 30 tu ya bajeti, lakini kwenye vitu ujenzi 100%, uchukuzi 100%, nishati 100%. So hii ndio hali halisi kwamba bajeti ya mwaka huu ni bajeti ya vitu, sio bajeti ya watu, sio bajeti ya Watanzania. Sasa baada ya maelezo hayo, tunakuja kwenye jambo lingine ambalo halipati maelezo ya kutosha Lakini ni jambo baya sana kwenye nchi yetu. Nchi yetu sisi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao ni muungano wa nchi mbili, Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika. Baada ya kuungana ilichukua kama miaka 20 kuweza kwenye katiba kuweka kitu kinachoitwa Tume ya Pamoja ya Fedha. Tume ya Pamoja ya Fedha maana yake ni kwamba fedha zote za muungano zisimamiwe na chombo kimoja. Sababu tuna yale mambo yanaitwa mambo ya muungano. Yale mambo ya muungano yanatengeneza fedha na yanatumia fedha. Kwa katiba ibara ya 134(1) ikasema iundwe tume ya pamoja ya fedha. Hii kifungu kimewekwa mwaka 1984. Katiba hiyo hiyo ibara ya 133 ikasema kuwepo na akaunti ya pamoja ya fedha, kwamba fedha zote za muungano ziwe kwenye akaunti hii moja, halafu mtagawa. Mkishaondoa yale mambo ya muungano, uendeshaji wa shughuli za muungano, kinachobakia mnagawa kati ya washirika wa muungano kutokana na kanuni mtakayokuwa mmekubaliana. Sasa mwaka 84 sheria ilitungwa, katiba ilitungwa. Mwaka 2003 ndio sheria ya kutekeleza katiba ikatungwa. Kati ya 84 mpaka 2003. Kanuni za utekelezaji zimetungwa mwaka 2014. Sababu huwezi kutekeleza sheria, kwanza huwezi kutekeleza katiba bila sheria, na huwezi kutekeleza sheria bila kanuni. Kwa katiba mwaka 84 sheria ikatungwa mwaka 2003, kanuni za utekelezaji wa sheria mwaka 2014. Lakini pamoja na hayo mpaka sasa hiyo sheria haijaanza kutekelezwa inavyotakiwa. Sababu moja ya utekelezaji ni kuanzishwa kwa akaunti ya pamoja. Sasa mwaka huu sisi tumeamua kufanya uchambuzi wa eneo hili kwa sababu ni eneo ambalo halizungumzwi, especially na sisi wanasiasa wa bara, kwa sababu tunakuwa kama we don't care kuhusu Zanzibar. Lakini tukasema mwaka huu hapana, hebu tulitazame, kwa sababu ni jambo la kikatiba, kwa nini halitekelezwi? Sasa mwaka 2006 serikali ya awamu ya 4 mwanzoni kabisa iliipa kazi kampuni ya uhasibu inaitwa PwC kufanya utafiti kuweza kutambua mapato ya muungano, yani fedha za muungano na matumizi yake. Walichokiona ni kwamba katika mapato yote ya muungano, matumizi ya muungano ni asilimia 32 tu. Asilimia 68 ya mapato ya muungano ni ziada. Na makusanyo hayo ya muungano, asilimia 2 inakusanywa Zanzibar na asilimia 98 inakusanywa Tanganyika. Maana yake ni kwamba kwenye katiba kuna yale mambo 22 ya muungano. Yale mambo yana mapato na yana matumizi. Mapato yake yote yakikusanywa ukayagawa kwenye matumizi, unatumia asilimia 32 tu ya zile pesa. Asilimia 68 inabakia. Sasa ile asilimia 68 inatakiwa igawanywe kwa washirika wa muungano. Utagawa kwa kanuni gani? Tuna kanuni mbili. Moja, ama uangalie hisa za Zanzibar kwenye kuanzisha Benki Kuu mwaka 1965 ambazo zilikuwa ni asilimia 11. Zamani huko Afrika Mashariki nzima ilikuwa na kitu kinaitwa East African Currency Board. Mwaka 65 tukaamua kuanzisha benki kuu yetu. Sasa tulikuwa tumeshaungana. Sasa Zanzibar alikuwa ni mwanachama kule East African Currency Board, na sisi tulikuwa ni wanachama kule East African Currency Board. Kwa hiyo inabidi fedha zetu kule zichukuliwe kuja kuanzisha Benki Kuu ya Tanzania. Mchango wa Zanzibar katika mtaji wa benki kuu kuanza ulikuwa ni asilimia 11, ambao mnaweza mkautumia huo mchango kama mgao wa hizo fedha ambazo ni ziada ya fedha za muungano. Lakini Inaweza kuwa hii ni kubwa sana. Mwaka 1994 wakati waziri mkuu ni John Samuel Malecela, walifikia makubaliano ya kwamba mgao wa misaada kutoka nje na mikopo na nini kwa ajili ya Zanzibar uwe ni asilimia 4.5 ya thamani ya hiyo misaada na nani. Kwa hiyo tunaweza tukaitumia, sababu hii inatumika sasa hivi ya 4.5. Lakini sisi tumefanya hesabu zetu kwa kulinganisha yote mawili. 4.5 Zanzibar ingepata nini na 11 Zanzibar ingepata nini? Please. Sasa tumechukua miaka 7 kuanzia 2013 mpaka mwaka huu. Na miaka ya nyuma tumechukua kitu kinachoitwa actual collection. Hatujachukua budget. Tumechukua kiwango ambacho haswa kilikusanywa. Ila mwaka huu tumechukua budget. Mwaka 2013-14 mapato ya muungano yalikuwa ni trilioni 14.67. Matumizi ya muungano yalikuwa ni trilioni 4.69. Fedha inayobakia ziada ile 68 niliyowaambia ilikuwa ni trilioni 9.98. Kama Zanzibar ingegawiwa kwa kutumia asilimia 4.5, ile 4 pale tumekosea ni 4.5%. Zanzibar ilitakiwa ipelekewe shilingi bilioni 449. Tungetumia mgao wa asilimia 11, ule mchango wa Zanzibar kwenye hisa za kuanzisha benki kuu, Zanzibar ilitakiwa ipelekewe trilioni 1.1. Tumekwenda kwa miaka yote 7. Kwa miaka 7 tu mgao wa Zanzibar kwenye ziada ya fedha za muungano ni shilingi trilioni 4.6 ambayo hatujawahi kuwapata siku moja kwa kutumia 4.5%. Tukitumia mgao wa 11.2%, mgao wa 11% mgao wa Zanzibar ni trilioni 11.2 kwa miaka 7 ambazo Wazanzibari walipaswa kupewa. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilipaswa kupelekewa kama mgao wake wa ziada ya fedha za muungano. Kwa kiuhalisia unaweza ukasema kwamba kwa kutumia mgao wa asilimia 4.5 ambao ndio serikali zote mbili zilikubaliana, Zanzibar inaidai serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa miaka 7 iliyopita shilingi trilioni 4.6. Kwa kutumia mgao wa asilimia 11, Zanzibar inaidai serikali ya Muungano shilingi trilioni 11.2. Na sisi tumeishia miaka 7. Wazanzibari wanaweza wakaenda toka muungano umeanza au toka sheria ya akaunti ya pamoja imetungwa kwenye katiba. Sasa tunapendekeza yafuatayo. Kwanza, katiba ya nchi itekelezwe kwa kuanzisha akaunti ya pamoja ya fedha kwa mujibu wa sheria na mapato yote ya muungano yawekwe kwenye hiyo akaunti ya pamoja ya fedha. Na mapato hayo unayakuta humu. Kuna kitabu pia cha revenue hapa, naona ni sio revenue, na nahitaji ndani pale cha rangi ya blue hapo ofisini, ndio mapato yote ya nchi ya Mungu. Ni vizuri pia muweze kuona. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba mapato yote ya muungano yawekwe kwenye akaunti moja kama katiba na sheria inavyotaka, kitu ambacho sasa hivi hakifanyiki. Alafu pili, serikali ifanye utafiti mpya. Sisi hapa tumetumia utafiti wa PwC wa mwaka 2006, miaka 13 imeisha, sio? Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba utafiti mwingine ukifanyika hali inaweza ikawa kidogo tofauti, sababu makusanyo yanazidi kuongezeka tu. Sasa umepata humu ndio kuna kila senti ya hela ya serikali. Hata hela ambayo inakosekana humu ni ile ya vitambulisho vya Magufuli tu, sababu wenyewe walijisahau, na ndio maana tuliwashughulikia sana bungeni kwamba wanakusanya fedha kinyume na sheria.
Bunge alikupitisha sheria wala humu hazimo. Tulipambana sana na waziri wa fedha juzi. Sasa fedha zote za nchi hii zimo humu. Kwa humu ndio utapata yale mahesabu ambayo nilikuwa na nani pale. Ndio maana nasisitiza ni hesabu ambazo tunatumia takwimu zao wenyewe, wala hatujaongeza wala kupunguza, ili tusije kuonekana kwamba tunachochea. Sasa si mwakani watatunyima vitabu, watajua wenyewe. Sasa tunapendekeza uchunguzi mpya ufanywe wa kujua mapato ya muungano na matumizi ya muungano. Halafu ile ziada ya fedha za muungano igawiwe kwa washirika wa muungano kwa mujibu wa kanuni ya mgao unaokubalika pande zote mbili za muungano. Sisi hapa tumewapa option zote mbili, scenario ya 11% kwa kutumia mtaji wa Zanzibar kwenye Benki Kuu na scenario ya 4.5% kwa kutumia makubaliano yaliyofanyika wakati wa Waziri Mkuu Mzee John Samuel Malecela. Kwa hiyo inawezekana wakikaa tena wakakubaliana mgao mwingine tofauti na ambao tumeutumia hapa. Na mwisho ni rai yangu kwa Wazanzibari, ifikie wakati sasa wafungue kesi mahakama ya Katiba kudai mgao wake wa fedha kuanzia mwaka 1984. Bila kufanya hivyo, serikali ya muungano itaendelea kuinyonya Zanzibar daima. Narudia, natoa rai kwa Wazanzibari wafungue kesi mahakama ya Katiba. Sisi hesabu zetu tulizopiga ni za miaka 7 tu, tumekuta wanaidai serikali trilioni 4.6 kwa asilimia 4.5 na trilioni 11.2 kwa asilimia 11. Sina hakika Wazanzibari wenyewe wakana wataalamu wao, najua kuna Wazanzibari wasomi wabobevu, wakienda nyuma toka sheria hii imetungwa, toka kifungu cha katiba kimewekwa mwaka 1984, naamini kabisa kwamba mgao wao fedha zitakuwa ni nyingi sana sana sana. Kwa hiyo hiyo ndio rai ambayo mimi naitoa kwao. Baada ya hilo, kuna mapendekezo ambayo serikali imeyatoa kwenye kodi mpya ambazo inazipendekeza. Kwanza, serikali imeamua kurejesha mwaka jana tulifanikiwa kuweka msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwenye vifaa ambavyo kina mama wanatumia wakati wa hedhi, ile wanaita sanitary pads. Mwaka huu serikali imeamua kurejesha kodi ile, yaani kwamba serikali yetu inatoza kodi ya hedhi, kwamba kila mwezi mwanamke wa Tanzania anatozwa kodi kwa kwenda hedhi. Na sisi tunaona kwamba hii ni kodi katili kwa wanawake. Lakini matukio ya serikali kuchukia wanawake sio haya tu. Huko nyuma tumesikia viongozi wakitamka bila uoga kwamba wangewapiga mashangazi. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inachukia wanawake. Chuki hiyo ni kubwa kiasi kwamba hawataki hata wanawake wapendeze, wameamua kupiga na kodi kwenye mawigi. Ni chuki isiyo na kifani. Lakini ni muhimu kutazama hivi zinachoitwa sanitary pads, biashara yake ikoje? Kwa takwimu za idadi ya watu Tanzania, kuna wanawake milioni 12 nchini ambao huingia hedhi kila mwezi. Milioni 12 wanaenda kununua hizo sanitary pads kila mwezi. Na biashara hiyo ya sanitary pads kwa mwaka ni biashara yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 150. Hizo ni zaidi ya bilioni 300 hizo kwa mwaka. Ni biashara kubwa sana, na hakuna sababu ya serikali kuwaadhibu wanawake kwa kwenda hedhi.
Sababu ni jambo la kibiolojia. Kwa nini umtoze kodi mama, dada, shangazi kwa kwenda hedhi? Sababu hakujitakia yeye kwenda hedhi. Ni jambo la kibiolojia. Ndivyo ambavyo wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini waadhibu kwa jambo ambalo waliloumbwa na Mwenyezi Mungu? Na unaadhibu wanawake milioni 12 kila mwezi. Hii ni hali ambayo haikubaliki hata kidogo. Sasa serikali yenyewe inasema ile kodi ilikuwa inafaidisha wafanyabiashara, ule msamaha walioutoa mwaka jana, na wametoa pendekezo kwamba watawashushia kodi wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza ndani, kodi ya corporate tax kutoka asilimia 30 mpaka asilimia 25. Nasikitika kwamba serikali haijui vizuri biashara ya sanitary pads, haijaifanyia utafiti. Changamoto ya biashara ya sanitary pads haipo kwenye kodi na kadhalika. Changamoto yake ipo kwenye usambazaji. Kwa hiyo ilitakiwa kuwa na kitu wanachoita administrative measures, kuweza kuona ni namna gani ambavyo usambazaji wake unakwenda vizuri, ili mama zetu, dada zetu, watoto wetu wa kike wapate hizo sanitary pads kwa gharama nafuu. Inawezekana kabisa zikauzwa mpaka shilingi 1000 iwapo serikali ikitazama mfumo mzima wa usambazaji, sababu bei kubwa ipo kwa wauzaji wa mwisho. Lakini serikali ikaona tuwapunguzie kodi, waanzishe viwanda hapa. Lakini nataka mfahamu kwamba serikali imetoa miaka miwili ya kupunguza hiyo kodi. Ukifungua kiwanda leo, haina uhakika kwamba ndani ya miaka miwili utakuwa umeshaanza kupata faida, sababu hupati faida baada ya kufungua. Watu wanaofanya biashara wanajua kuna kitu kinaitwa break even point. Inaweza kachukua hata miaka 3 kabla hujaanza kupata faida. Sasa ukishaanza kupata faida, ile msamaha umeshaisha huo wa hiyo corporate tax ambayo wanaisema. Sasa madhara ya uamuzi wa serikali ni kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 bei za pads zitapanda. Ingekuwa kama ni serikali ambayo inajali wananchi, ingehakikisha kwamba angalau bei za sasa zisipande. Kwa kuirudisha ile kodi, bei za sasa zitapanda, ambayo itakuwa ni gharama kubwa zaidi kwa mwanamama. Sasa pendekezo lote la serikali ni ulaghai, ni kuendeleza tu chuki kwa wanawake, kwa sababu halifanyi kazi ile pendekezo. Sisi tunaishauri serikali, pendekezo letu sisi kama chama, kwanza, ile msamaha mwaka jana uliwafanya wale wafanyabiashara wasiweze kudai VAT refund, sababu ile ni exempt, wamesemehewa. Kilichopaswa kufanywa mwaka jana ni kuifanya hiyo kodi ya kwenye sanitary pads kuwa asilimia 0, Kiingereza au kwa lugha za kodi wanaita zero rated, ili atakapo akilipa VAT kwa huduma zingine, yani kwa mfano mtu ambaye anafanya biashara ya sanitary pads, si atasafirisha? Akisafirisha akipewa risiti, anapewa risiti yenye VAT. Kwa measure ile ya mwaka jana huwezi kwenda kuidai ile VAT, lakini ukifanya zero rated ni kwamba utakwenda kuidai kwamba bana, mimi nililipa VAT kwenye usafirishaji, kwa naomba nirudishiwe VAT yangu ile kwa VAT refund, mfumo wa serikali jinsi ulivyo. Kwa pendekezo letu sisi ni kwamba kodi ile iwe zero rated ili kumfanya mfanyabiashara wa sanitary pads aweze kuclaim VAT refund kama akilipa kwa huduma zingine. Lakini napenda kusisitiza hiyo sio fakta kubwa, sababu fakta kubwa ni administrative. Ndio maana tumependekeza pale kwamba tuhamasishe bei elekezi kama Coca-Cola. Mtu anayenunua Coca-Cola da bei hiyo hiyo, anayenunua Tabora bei hiyo hiyo, kwa sababu Coca-Cola wana maelekezo ya retail kwamba bei yao ya soda ni shilingi ngapi. Serikali ilipaswa kukaa na wafanyabiashara Wa pads ama ni waagizaji toka nje au wazalishaji wa ndani. Hapa ndani kuna kiwanda kimoja cha uzalishaji, ili kuhamasisha retailers wale wanauza madukani kupita hapo dukani ukakuta, wahamasishe kuuza kwa bei elekezi, kwa sababu bei ambao wanaziweka kwa retail ni asilimia kubwa sana, ni kati ya 30 mpaka 40%. Kwa hiyo serikali ilipaswa kuhamasisha bei elekezi. Lakini tatu, ni kweli kwamba pads zote pamoja na diapers za watoto zile kwa asilimia kubwa zinaagizwa kutoka nje, na material kubwa ya vitu hivyo ni pamba, na sisi tunazalisha pamba, na mmoja ya mikoa ambayo inazalisha pamba nyingi sana nchini ni mkoa wa Simiyu. Tunapendekeza kwamba pale Simiyu kuwe na kitu kinachoitwa Special Economic Zone kwa ajili ya viwanda vya uzalishaji wa sanitary pads and diapers. Na hawatauza Tanzania tu, watauza paka ndani ya Afrika ya Mashariki. Na ukishakuwa na hiyo SEZ, maana yake ni kwamba vivutio vya kikodi vitakuwa ni vivutio vya SEZ, sababu kuna sheria kabisa hapa nchini ya Special Economic Zone au zile wanazoita Export Processing Zone, ambapo kwenye Special Economic Zone ukifanyia biashara yako, yani ukizalisha ndani ya Special Economic Zone, kodi yako inasamehewa kwa miaka 10. Kwa hiyo kama serikali inapenda wanawake wa nchi hii, haya ndio mapendekezo ya kutekeleza. Na mkoa wa Simiyu naamini kabisa kwamba, na yule mkuu wa mkoa wa Simiyu tofauti na wakuu wa mikoa wengine ni mchapakazi sana. Wazo kama hili akipewa ataweza kulitekeleza kwa kasi sana, na tutaacha kabisa kuagiza hizo diapers na sanitary pads kutoka nje, ila sisi tutakuwa wauzaji, na nimewaonyesha jinsi ambavyo soko lilivyo kubwa. Serikali iachane na hilo pendekezo lake la kilaghai ambalo halina maana yoyote. Ikiendelea nalo, maana yake ni kwamba wanaendeleza chuki kwa wanawake, na wanawake ndio taifa letu hili, kwa sababu asilimia 52 ya Watanzania ni wanawake, na wanawake naamini wataiadhibu serikali kwenye uchaguzi mkuu unaokuja mwakani kwa kuwanyima kura. Kitu kingine ambacho hakikutokea kwenye bajeti na watu wengi tulitarajia kitatokea ni malalamiko ya sekta binafsi kuhusu hizo kinachoitwa tax refund. Nimewaeleza hapo nyuma kwamba VAT ni kodi ambayo analipa mlaji, yani wewe ndio unailipa kodi. Ukinunua maji yale ukilipa VAT, wewe ndio unailipa. Yule ambaye anakuuzia anao uwezo wa kwenda kuiclaim kutoka serikalini. Kwa hiyo wafanyabiashara wanakusanya kwa niaba ya mkusanya kodi, alafu kile ambacho yeye amelipa anarudishiwa, kile ambacho ni serikali kinabaki nacho. Lakini serikali imekuwa hairudishi hizo fedha kwa wafanyabiashara, na nilieleza juzi na nilitegemea kwamba lingetokea kwenye bajeti, lakini mpaka sasa kwa miaka 4 serikali inadaiwa na wafanyabiashara shilingi trilioni 2.3 ambazo ilipaswa izirudishe kwa wafanyabiashara. Na ndio maana biashara nyingi zinafungwa kwa sababu wafanyabiashara wanakosa mtiririko wa fedha, wanaita cash flow. Wafanyabiashara wanashindwa kulipa madeni ambao wamekopa kwenye mabenki. Wafanyabiashara wanashindwa kulipa wafanyakazi wao kwa sababu serikali imekaa na fedha zao. Ni fedha nyingi sana, na bado narejea wito kwamba serikali ilipe fedha hizi na ilipe na riba, sababu serikali yenyewe ikikudai inakudai na riba, na yenyewe imekaa na fedha za wafanyabiashara walipe na riba. Eneo lingine ambalo tukuliona ni kodi za wafanyakazi. Hatukuliona kwenye bajeti ya mwaka, halijaguswa kabisa. Kwa hiyo wafanyakazi mishahara iongezwe wala kodi haipunguzwi. Ndio maana tukasema ni yale yale. Sasa sisi toka mwaka 2016 tuna mapendekezo kwamba ile kodi inayoitwa Skills Development Levy ipunguzwe mpaka 2%. Michango ya hifadhi ya jamii sasa hivi mwajiri analipa 10%, mwajiriwa analipa 10%. Mapendekezo yetu ni kwamba mwajiri alipe 7%, mwajiriwa alipe 5%, jumla hiyo ya 12%. Sababu fedha ambazo watu wanalipa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ni fedha nyingi sana. Na hii 12% imefanyiwa utafiti wa kutosha kabisa, sababu Kenya wanalipa 9%.
Sisi tuna uwezo wa kulipa asilimia 12. Asilimia 5 alipe mfanyakazi, asilimia 7 walipe waajiri. Na tulipendekeza pia kwamba viwango vya kodi ya PAYE, ile kodi ambayo kila mfanyakazi analipa mwishoni, vipungue. Na sisi tulipendekeza kuwa mapato yote yasiyozidi shilingi 360,000 kwa mwezi iwe kodi ni sifuri, na kodi ya chini kuanzia hapo iwe asilimia 11 na kuendelea. Sasa mwisho kabisa, baada ya uchambuzi na mapendekezo hayo, ni nini hitimisho? Hitimisho letu halina tofauti sana na mwaka jana. Moja, bajeti ya mwaka huu 2019 na 20 si rafiki wa wafanyakazi kwa sababu mishahara haijapanda na kodi haijapungua. Bajeti hii mpiga mashangazi ameendelea kuwachukia wanawake. Ni bajeti ya kuonyesha ukatili dhidi ya kina mama wa taifa hili, kwa sababu imeenda kuwakandamiza zaidi kwa kuwatoza kodi ya hedhi, na hata hatutaki wapendeze. Tatu, serikali inaonyesha dhahiri kwamba inachukia sekta binafsi na inataka sekta binafsi ife, ndio maana haiwapi fedha zao. Nne, ni bajeti ya vitu, si bajeti ya watu, kama ambavyo tulivyoonyesha. Tano, ni bajeti inayoendeleza dhulma dhidi ya Wazanzibari. Sita, ni bajeti isiyotekelezeka. Tumeona wastani wa miaka mitatu ya nyuma, asilimia 54 tu ya bajeti ya maendeleo ndio imetekelezwa. Kwa hiyo mwisho kabisa tunasema kama jinsi ambavyo tumeonyesha kwenye sura yetu ya juu kabisa kwamba hii ni bajeti ya yale yale, ni yale yale, hali ngumu inaendelea dhidi ya wananchi wetu, na vile vile ni bajeti ambayo inaendelea imeongeza watu wa kuwakandamiza ambao ni wanawake wa taifa hili. Baada ya maelezo hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana.